Sasa niruhusu nikaweze kukupeleka katika neno la Bwana la wakati huu mpendwa, katika jina la Yesu. Na ningependa tukaweza kuanza kitabu hiki. Tunaanza na kitabu hiki cha Job, Ayubu. Ayubu ya 31. Tusikie vile Ayubu anavyosema hapa. Yes, make covenant with your eyes. Biblia, Yesu akiongea kuhusu macho anasema kwamba jicho ndilo huwa nuru ya mwili. Sababu jicho huwa ndilo linatoa mwangaza. Ritho niguo utheri, niguo tawa, yes. Niguo tawa wa mwili. Jicho ni taa ya mwili. Haleluya. Hilo jicho lako ni taa ya mwili. Lakini upendwa, ujue ya kwamba kuna hatari kubwa katika hayo macho yako. Na ndiyo maana Bwana amenituma leo nikuambia kwamba ni vyema ukaweke maagano na macho yako. Haya macho ni mazuri sana na haya macho ni mabaya sana. Kwa sababu hauwezi ukaishi vizuri kama huna macho. Na tunaona hivyo kwa sababu kuna watu walizaliwa hawana macho, ama macho yao yamepotea wakiwa watu wazima. Na tunaona kusumbuka kwao kwa sababu mtu huyo inabidi asaidiwe kila kitu ambacho anakifanya. Kwa nini? Kwa sababu taa ya mwili wake imezima, ambayo ni taa, ambayo ni jicho. Lakini wewe unayenitazama mchana wa leo ama asubuhi ya leo ama siku hii ya leo, na Bwana amekubariki na hayo macho yako, nataka nikufundishe jambo hili kama maybe ulikuwa haujui, kwa sababu Biblia huwa inatufundisha, inasema kwamba huwa tunapotea kwa sababu ya kukosa maarifa. Na maybe hayo maarifa unayo, lakini unayakiuka. Sasa basi, weka maagano na hayo macho yako. Kama unataka kufika mbinguni, kama unataka maisha yako yabarikiwe, kwa sababu tumeona macho yameletea watu wengi hasara. Kuna watu wameenda hasara sana kwa sababu ya macho yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanayatumia vibaya. Macho ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ni kiungo cha muhimu sana katika mwili. Although hakuna kiungo ambacho Mungu aliweka kwa mwili ambacho hakina maana, lakini jicho, mpendwa, hauwezi ukatembea bila jicho, hauwezi ukaona bila jicho. Yaani hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya bila wewe kuwa na macho. Na mimi ninajua kwamba wewe ni shahidi ya mambo hayo. Lakini tumeona siku za karibuni macho yamewapotosha watu, kwa sababu yanakuelekeza na yanakufanya wewe ufanye vitu ambavyo haukuhitajika kuzifanya. Kwa nini? Kwa sababu haujaweka maagano na macho yako. Na kwa hiyo ndiyo maana ninakunenea ujumbe huu siku hii ya leo, uweke maagano na haya macho yako. Tukirudi kidogo tumwangalie Daudi. Daudi, kilichomsababisha yeye kuingia katika majaribu ya kumpenda mke wa Uria na kulala na mke wa Uria na kuua Uria ni kwa sababu ya macho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kama angelikuwa kipofu hangelikuwa na hiyo shida. Kama angelikuwa haoni. Na by the way, sijawahi sikia kesi ya mtu ambaye ni kipofu ameshikwa amebaka mtoto ama ameiba bibi ya mtu mwingine. Na kama kweli umewahi sikia, uniambie yuko huyo, nitamfanya interview nimuulize alifanyaje. Sijawahi sikia kipofu amepatwa na skando. Sijawahi sikia. Kwa sababu gani? Haoni. Unajua mtu mwenye haoni ana urahisi sana kuingia katika ufalme kuliko wewe ambaye uko na macho. Sababu yule unless maybe asikie mambo kwa masikio yake, na akiyasikia ni vigumu sana kuyatekeleza kwa sababu haoni, ni mpaka apelekwe. Lakini wewe macho yako yanaona vizuri.
So ukikusudia kufanya jambo fulani, macho yanakusababisha wewe kupeleka miguu yako huko kwa sababu macho yanaona. Daudi aliingia kwa shida mbaya sana kwa sababu ya macho. Haya macho ya mwili, haya mpendwa, haya macho ambayo unayatumia kuyatazamia mambo, haya macho ni hatari sana kwa maisha yako, na ni macho ni msaada sana na ni mazuri sana katika maisha yako, lakini ni vyema ukaweze kuwa na discipline na ukaweke covenant na macho yako. Hallelujah. Yes, you keep a covenant, you make a covenant with your eyes. Na tukiangalia mambo hayo ya covenant with your eyes, wacha tukaweza kulisoma neno la Bwana katika kitabu hiki cha Ayubu ya 31. Tusikie Ayubu ni nini hiki ambacho anakiongea, sababu huwa nataka niwafundishe kupitia neno la Bwana. Ninajua mambo haya na watu hawalipendi neno la Bwana. Watu wanataka sarakasi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata utaona neno kama hili, hakuna mtu atashare, hakuna mtu atacomment, lakini wacha nifanye sarakasi kule kwa YouTube channel ama kwa social media, itajaa comment mpaka zingine zinakosa mahali pa kukaa. Watu wamepotoka. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wamepotoka. Watu wanapenda maovu kuliko kuyapenda yale mambo ambayo yanaweza yakawasaidia wao na vizazi vyao. Kile kizazi ambacho kiko nyakati hizi, ni Mungu atusaidie, sababu kimepotoka, kwa sababu hakienendi kulingana na mapenzi ya Mungu, kinatumia macho vibaya. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawashughuliki na Mungu, wanashughulika na mambo ya dunia hii. Mchungaji anaposimama na kulihubiri neno, hawezi hata akapata mtu wa kumtazamia, hawezi akapata hata view. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawako katika hiyo laini, ili hali hili neno ndilo litakao watetea na kuwasimamisha wao pamoja na vizazi vyao. Praise the name of the living God. Now, Job says that, nilifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Haleluya. Nilifanya agano na macho yangu. Huyu ni Ayubu. Nawezaje basi nikamwangalia mwanamke na kumtamani? Bwana Yesu asifiwe. Wababa, haleluya. Sijui kama umewahi ukakaa ukaona ya kwamba sasa itakulazimu wewe kuweka agano na macho yako, kwa sababu macho haya yatakuelekeza kuzimu, yatakuelekeza jehanamu. Uweke maagano na macho, uambie macho yako, hiki utaona na hiki hutaona, hiki utapenda na hiki hutapenda. Hiyo ndiyo covenant. Praise the Lord. That is the covenant. To make the covenant with your eyes. Ayubu anasema kwamba niliweka maagano na macho yangu. Hiyo ni kumaanisha kwamba aliyanenea macho yake. Ndiyo, wanawake ni wengi sana wazuri na warembo. Siku hizi hata wanatembea uchi huku barabarani. Matiti yako nje, vitovu viko nje, hawajali kesho. Wanavaa baika barabarani. Sasa siku hizi zile sehemu ambazo zilikuwa zinafichwa, uchi ambao ulikuwa unafichwa, sasa uchi huo ndio umewekwa waziwazi, wanaume waone, waingie katika majaribu. Boy child yuko katika shida kubwa, lakini kitakachomsaidia boy child ni kuweka covenant na macho yake, ni kuweka covenant na hilo jicho lake. Wanapita barabarani wako uchi. Kwa nini? Kwa sababu ni mtego umewekwa na shetani wa kuwanasa wanaume. Sasa Ayubu alipojua neno hili, akaambia macho yake, na kuanzia leo Nitaweka maagano na wewe ya kwamba hayo matiti ambayo yanatembea barabarani yakiwa wazi, ingawa yako, lakini mimi sitayaona. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa wanapita na nguo ambazo ni za aibu barabarani, mimi macho yangu hizo nguo hazitayaona, kwa sababu sitaki kuingia kwa shida. Jina la Bwana lipewe sifa. Ayubu alikuwa na mke kama vile wewe ulivyokuwa na mke. Alikuwa na watoto kama vile wewe ulivyo na watoto. Na akaona ya kwamba asipoweka maagano na macho yake, ndoa yake na watoto wake wataangamia. So akaona kitu ambacho kitamsababisha yeye kuishi kwa usalama katika maisha yake na kwa ndoa yake. Na sana sana hii iwafikie wale watu ambao wameoa, sababu tumepata visa vingi ya watu wakiuana, ya watu wanauana, ndoa zinavunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu macho ya mwanaume ama macho ya mwanamke, kwa sababu ni wote, imeingia katika hali ya kutamani. Ayubu akasemaje? Akasema kwamba nalifanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia msichana? Nawezaje nikamwangalia mwanaume? Nawezaje nikamwangalia mwanamke? Ndiyo, nyinyi piteni tu mkiwa uchi, lakini siko na haja na nyinyi. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho kingenitia katika majaribu hayo nilikinenea na nikaweka maagano nacho na nikakitolea dhabihu, na kwamba macho yangu ni ya kumtumikia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Macho yangu ni ya kuangalia. Oh, haleluya. Na hii ni kali. Macho yangu ni ya kumwangalia mke wangu na kumpenda mke wangu, kuangalia matiti ya mke wangu na kuangalia vile alivyovaa mke wangu, lakini si ya vinyangalika ambavyo viko huko barabarani. Tazama mchungaji, unaongea vibaya, lakini ninakunenea ukweli ambao hakuna mtu mwingine atakaye kuambia. Praise the name of the living God. Ninakasirika kwa sababu macho haya tulipewa na Mungu ili tukaweze kuyatumia vizuri, lakini sasa yamekuwa ni shida katika maisha ya wanadamu. Wewe ukishikwa na mwanamke na bibi ya mtu, huyo mwanaume anakuua. Haleluya. Ndio, anakuua. Angalia, Daudi alimuua Uria ili abaki na mke wake. Kwani unafikiri mambo haya yameanza sasa? Alimuua Uria ili abaki na Bathsheba, lakini hakujua Mungu alikuwa shahidi katika kitendo hicho. Ayubu alijaribu sana kukificha, lakini hakikufichika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kukaa kwa amani kwa hii dunia, mpendwa, sana sana wewe baba, wewe unayenitazama wakati huu, na wewe mama ulioko katika ndoa, ukitaka kuishi katika amani na mume wako na amani na mke wako na watoto, wewe fanya maagano na macho yako. Huyo mwanaume aliyekuoa anakutosha, kwa sababu kama angelikuwa hakutoshi basi haungemuoa. Na huyo mwanamke uliyemuoa, vile alivyokuwa ukimuoa, yeye anakufaa na anakutosha. Wacha kuhangaika na wanawake barabarani. We kila uchao unakimbizana na wasichana. We kila uchao unakimbizana na wasichana. Utakimbizana nao mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasemaje katika jambo hilo? Katika Mungu alipompa Musa amri 10, kuna maneno aliyaongea kuhusiana tu na macho. In the Ten Commandments kuna maneno hapa Bwana amesema, akasema kwamba usizini. Usizini. Wewe unataka kuniambia ya kwamba Mungu alikuwa anasema Joeli usizini kwa sababu Mungu yuko na bibi ambaye nikizini naye atakasirika, ama Mungu yuko na msichana ambaye nikizini naye atashika mimba? We, hii ilikuwa ni kwa sababu ya faida yako wewe mwenyewe. Na akasemaje? Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Usitamani nyumba ya jirani yako na usimtamani mke wa jirani yako. Huyo ni Mungu ambaye anaongea maneno haya. Na sasa Ayubu alipojua hii sheria, ni kwa sababu alijua Mungu amekataa mambo hayo na ni kinyume na mapenzi ya Mungu, akaweka maagano na macho yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Tumeona macho yakisababisha wafalme wanauawa. Tumeona macho yakisababisha wachungaji wanaanguka, wanatoka katika neema ya kumtumikia Mungu. Tumeona macho yakisababisha ndoa nyingi zimevunjika. Tumeona macho watu waliopendana wakiachana. Tumeona macho yakitumbukiza watu hata shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, hizi ni nyakati za mwisho. Na kama unataka kuishi katika maisha ya amani, mtu mmoja aliniambia usiwahi anza vita ambavyo hautoweza kumaliza. Neno hilo ni ngumu sana. Usiwahi anza vita ambavyo hautoweza kumaliza. Hiyo inamaanisha nini? Niambie sasa, umeingia katika nyumba ya mwingine. Nyumba hiyo ya mwingine ukiharibu, yako itasimamia wapi? Ama nyumba hiyo ya mwingine ukibomoa, sababu sasa ukiingilia ile nyumba unataka kuiharibu, huyo mke kitu cha kwanza hautamuoa, manake ni mke wa mtu. Wewe mwanamke huyo bwana hata kuoa, yuko na bwana, yuko na bibi na watoto. Kwa nini usitafute mwanamume ambaye hana mke? Kwa nini unataka kuvunja nyumba ya mtu mwingine? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini unataka kuletea watoto wako laana? Kwa sababu ukiharibu nyumba ya mtu mwingine, hata ya wasichana wako itaharibiwa. Sababu inaendaga hivyo. Ukiharibu nyumba ya mtu mwingine, hata nyumba ya watoto wako itakuja kuharibiwa. Maybe Mungu awasaidie wagharamike sana na kutoa dhabihu na kuvunja vunja hayo madhabahu ya usherati na uzinifu katika jamii ya kwao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo wapendwa, weka agano na macho yako kama vile Ayubu alivyofanya. Anasema kwamba naliweka agano na macho yangu, nitampenda tu mke wangu. Hawa hata watembee uchi, hawa hata watembee bila nguo, mimi sina haja na wao. Mimi niliweka agano na macho yangu na sitawatazama, hata matiti yatembee yakiwa nje, mimi sina shughuli nayo, kwa sababu nilimpenda mke wangu na watoto wangu, na nikaweka agano na haya macho ya kwamba sitawahi muangalia mwanamke mwingine na kumtamani. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hawezi ukatamani kama huoni. First of all you have to see, alafu utamani. Sasa Ayubu akajua siri, kama kutamani kunatokana na macho, wacha haya macho niyaekee mlango. Haleluya. Ayubu akafunga huo mlango wa macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali, wacha tuangalie, sababu nataka nikaweze kumalizia. Kitabu cha Mithali kinasema hivi, Mithali 6 na mstari huu wa 32. Proverbs 6 verse 32. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Hilo ni neno la Mungu. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Afanye jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedha yake haitafutika. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Sidhani ungependa kufika hapo. Sidhani ungependa kufika hapo. Ile heshima ambayo unaheshimiwa, sidhani ungetaka ikavunjike na jambo ambalo ungeweza kulizuia. Biblia inasemaje? Mtu azinie na mwanamke mwingine hana akili kabisa. Kwa hivyo wakati unapopanga hiyo mipango miovu, hiyo mipango michafu, sababu hiyo ni mipango michafu, wakati unatekeleza hicho kitendo ujue hauna akili kabisa. Praise the name of the living God. Ujue hivyo ni neno la Mungu hili. Usipowekea macho yako agano, ujiingize katika hali hii ya uzinifu, umchukue mwanamke mwingine na umewacha mke wako. Wajua wanaume sijui tunakuwa na shida gani? Wanaume sijui kuna shida gani?
Sababu utapata mwanaume amekaa kwa ndoa ni mzuri, walioana walikuwa wanalala chini, hawana kitu, walikuwa wanakulia kwa beseni, hawana, yani walioana na mke wake huyo mwenye wako naye hawana chochote, walioana tuputupu, hawana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika maisha yao ya ndoa Bwana akaja akawainua na akawabariki. Sijui ni nini huwa kinaharibika on the way. Nilikuwa napewa kisanga ya mtu mwingine, sijui alikuwa na pesa za nini. Alienda tu akaangukia mahali akapata pesa nyingi. Alipopata zile pesa, kitu cha kwanza akahama kwake. Akahama kwake. Kitu cha pili, mwanamke yote aliyekutana na yeye naone ni mrembo, ni mzuri kwa sura yake, anambeba, anamweka kale kanyumba aliweka kwa pale town, na anambadilisha, anamvalisha mavazi mapya. Sasa nilikuwa naambiwa leo hii hana chochote, zile pesa zilikwisha, hawezi akarudi nyumbani. Sasa anaishi tu katika maisha ya kuhangaika. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo wapendwa, kama hautaki kujipata katika hii hali na uwe mtu ambaye hana akili, kwa sababu ni neno la Mungu limesema kwamba mtu azinie na mwanamke mwingine hana akili kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na anafanya jambo litakaloangamiza maisha yake. Ni watu wangapi tumeona wameuawa? Ni watu wangapi tumeona mabibi zao wamesikia wako na mipango ya kando wakakasirika. Sasa walipokasirika wakapanga jama, wakaua waume zao. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the name of the living God. Wapendwa, hali hii si hali nzuri, na kwa hiyo ni vyema ukaweke agano na macho yako. Nataka nikufungue macho. Ni ndio, macho hayo yako, macho ni taa ya mwili, sababu yanasaidia wewe mwili wako kukuona kile ambacho inahitajika ukaone. Lakini je, hayo macho yanakusaidia sawasawa ama unayatumia vibaya? Sababu kuna sehemu itafika ujipate katika hali tatanishi, ni kwa ajili ya macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naangalia saa nyingine naona kama Mungu angelikuwa tu Mungu kama mwanadamu, saa nyingine hata angekuwa anaangalia watu anaona wewe ni macho haya yanakufanya ufanye hivi na ufanya, wacha niangoe. Anakuweka unakuwa huoni. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tumia macho yako vizuri. Ujumbe wa leo unasema kwamba it is to make the covenant with your eyes. Mtu azinie na mwanamke kama mwanamke hana akili kabisa. Hana akili kabisa. Hiyo ni Biblia. Hana akili kabisa, na anafanya jambo litakalomwangamiza yeye mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu atapata jeraha na kuvunjiwa heshima. Heshima itaondoka. Utaishi katika maisha ya jeraha ukijiuliza, nilifanya nini? Ukisema ni shaitani, I don't know what happened, I can explain. Una explain nini? Na ni mambo ambayo ungeyazuia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo kama unataka kudumu na kukaa na amani na heshima yako ikaweze kudumu, achana na mambo ya macho. Na kama macho yako yalikuwa yanakuelekeza umetamani mwanamke mwingine kando na bibi yako, basi ujue ya kwamba unaelekea kubaya. Ujue ya kwamba unaelekea kubaya. Hayo macho yatakuletea kifo. Biblia inasemaje? Mshahara wa dhambi ni mauti. Ukipatwa na mwanaume mwenye huyo mke, unless awe ameokoka sana, hakika hatakuacha. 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 Kwa nini uhangaike? Uko na mke mzuri, ulipewa bibi mzuri na Mungu, mmezaa watoto wazuri. Kwa nini unataka kuharibu boma yako na mambo ambayo ni ya kuisha? Mpende mke wako. Na jambo ambalo linakuwa ni mbaya, macho ya mwanaume yakianza kutamani mwanamke wa nje, tamaa ya mke wake huwa inaondoka. Kumpenda mke wake huwa kunaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Hali hiyo inabebwa na yule wa kule wa mpango wa kando, ili hali yule hata kusaidia, lakini ataharibu Atakuletea jeraha huyo ambaye anakuambia ninakupenda na ni mke wa mwenyewe, huyo anayekwambia silali na ni mume wa mwenyewe, huyo atakuletea jeraha katika maisha yako na aibu katika maisha yako. Na ukifikiria kutenda hicho kitendo nje ya ndoa, ujue ya kwamba Biblia imekuita wewe hauna akili kabisa. Kwa hivyo mpendwa, Bwana akusaidie. Tuendelee kuwapenda wake zetu. Na hii mahangaiko inaingilia watu wakati mumebarikiwa, sijui inatoka wapi, lakini Mungu atusaidie. Mnawezaje kaa na mke wako miaka 10 hamjaikosana? Wakati mlikuwa hamuna pesa hamjaikosana. Sasa pesa Bwana amewabariki nazo, Bwana amewabariki na gari, kuliko gari hii isaidie hii nyumba yako na watoto. Wewe umekuwa kwa nyumba ukija mapema ni saa 6, wakati mwingine haupatikani, pesa imekuwa ni shida kwa boma, mpaka mama anaanza kulala katika hali ya machozi na kilio. Kwa nini mke wako alale akilia? Kwa sababu yako. Aliye wakati mlikuwa hamuna na wakati mmebarikiwa endelee kulia. Hapana, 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 hapana. Bwana atusaidie. Na ninaamini ya kwamba ukiwekea mipaka macho yako, ukiwekea macho yako uyawekee ukuta, uyaambie sasa hautopita pale. Hata washaini kama tomato yenye imeiva, waambie macho yako pale hupiti na ile huoni. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwezekana hata nenda kwa mke wako mwambie I love you, ama umpigie simu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na Bwana ataendelea kukubariki, na Bwana ataendelea kusimamisha ndoa yenu, na mtaishi katika maisha ya kubarikiwa na Mungu, na mtaishi katika maisha ambayo ni maisha ya furaha ya jamii katika jina la Yesu. Ayubu alijua shida ya macho, akasema sasa macho yangu nimeyawekea agano, sitawahi muangalia mwanamke mwingine na kumtamani. Hata wewe siku ya leo ukate hiyo kauli, useme ya kwamba macho yangu kuanzia sasa nimeyakatia kauli, nimeyawekea maagano ya kwamba sitawahi ona mwanamke mwingine kando ya mke wangu ni mtamani mke wangu akiweko. Bwana akubariki, na neno hilo likaendelee kubariki moyo wako na likaendelee kubariki maisha yako. Tutakutana wakati huo mwingine katika kipindi cha Bado Lipo Tumaini. Uwe na wakati mwema na Bwana akubariki. Shalom.